Yes, mtazamaji wa SFTV popote ulipo, karibu sana. Hii ni Simba Sports Club Fans TV. Tunakuweka karibu na timu yako. Wanasema Waswahili, kisu cha buchani hakiishiwi makali. Tumekutana na moja kati ya watu ambao walifanya makubwa enzi zile za kina marehemu Edward Chumila, wakina Mwameja Mohamed, wakina Hussein Masha, Simba ile ambayo ilifika katika hatua ya fainali kwenye kombe la CAF. Na tumekutana hapa na alikuwa mfadhili wa klabu ya Simba kipindi kile, mzee wetu Azim Dewji. Tumekuja kwa ajili ya kuweza kuzungumza mambo mbalimbali, lengo ni kuweza kuifahamu klabu yako ya Simba, wewe ambaye unatufuatilia kupitia SFTV. Nikukumbushe unaweza pia kusubscribe, kulike, kucomment na kushare kile ambacho tunafanya. Bila kusahau unaweza kupakua Simba Fan App kupitia Google Play Store, na ukifika kule kuna taarifa mbalimbali kuhusiana na klabu ya Simba. Nikwambie tena usituache mpaka pale ambapo tutakwenda kutia nukta. Naitwa Hamis Diara Mpema mwenye majina ya Kibrazil. Nimeongozana na Asteri, tumekuja kwa ajili ya kuzungumza na mzee Azim Dewji. Tufuate. Mzee, habari yako?
Namshukuru Mungu.
Salama upo kabisa?
Namshukuru Mungu, tuko vizuri.
Kazi zinaendaje? Maisha pia yanaendaje? Family?
Namshukuru maisha yanaenda vizuri, na ingawa ni ngumu kidogo, lakini ugumu sio kwangu tu, kwa watu wengi. Kwa hiyo kila mtu ajitahidi ili tuweze tukasukuma gurudumu la maendeleo.
Sawa kabisa. Mashabiki ambao wanakufuatilia, wadau mbalimbali ambao wanakufuatilia kupitia Simba Sports Fans TV, kwanza watakuwa na furaha ya kuweza kufahamu mengi kutoka kwako. Ulikuwa ni mmoja kati ya wafadhili ambao walifanikiwa wakiwa na club ya Simba mwaka 1993. Pengine tukumbushe kipindi cha nyuma, enzi zenu, Simba ile ambayo ilifanya makubwa.
Ni kweli mwaka 93 mwanzoni tulitolewa kwenye kombe la CECAFA kule Uganda, na nikakaa na wachezaji nikamwambia hii ni kombe dogo, twendeni tukatafute kombe kubwa. Kwa hiyo tuliondoka Kampala na tukaja tukaanza kuconcentrate kombe la CAF. Kwa hiyo bahati nzuri kwamba tukawa tunapita mechi moja baada ya nyingine mpaka tukafika fainali. Na katikati kulikuwa na timu ngumu, kulikuwa na timu ya Angola ambayo tulicheza nao nusu fainali inaitwa Viakao. Mpaka leo wapo, ndio mabingwa wa Angola. Nakumbuka kulikuwa na kipa wao anaitwa Keke Wamba ambayo alikuwa hajawahi kufungwa hata goli moja kwenye hayo mashindano. Lakini alienda mara tatu bavuni kwenda kuchukua mpira baada ya kufungwa na Simba kwenye nusu fainali. Baada ya hapa tukaenda kucheza na timu ya Ivory Coast, lakini bahati mbaya tukatoka draw kule na tukaja tukafungwa hapa. Kulikuwa na makosa madogo yalifanyika, lakini kila mtu alishajiona kwamba tumeshashinda baada ya kutoka draw kule, ambayo walikuwa wamejiamini kupita kiasi, na bahati mbaya tukatolewa kwenye mashindano hayo. Lakini mpira imekuwa na Simba imekuwa na muda mkubwa inaweka rekodi ya Tanzania na hasa Afrika Mashariki. Maana nakumbuka wakati nilikuwa mtoto bado, nilikuwa niko kwenye shule ya sekondari, Simba walifika nusu fainali kwenye kombe la klabu bingwa ambayo tulitolewa na Mehala Al-Kubra. Tulishinda goli moja hapa na tukaenda tukafungwa goli moja. Wengine ambayo wana umri mkubwa watakumbuka kwamba kipa wetu alikuwa Mambo Sasa na alikuwa hafungiki. Lakini wale Waarabu wakati game inaendelea wakamchukua uwanjani wakampeleka chumbani kwenda kumsearch kama ana vitu vinavyo nasa ule mpira. Kwa hiyo ilikuwa ni fujo tu, lakini baadaye tukapigwa, tukafungwa na tukatolewa kwenye penalty. Kwa hiyo historia ya Simba haijaanza leo kufanya vizuri kwenye mechi za kimataifa, imeanza miaka 50 iliyopita. Kwa hiyo tulifika nusu finali siku ile, alafu baadaye tukafika finali, na tunategemea mwaka huu wakicheza vizuri tunaweza tukacheza finali tena na kuchukua kikombe.
Mabadiliko ya klabu ya Simba kipindi chako, lakini kwa takriban miaka ya 93 mpaka hivi sasa ni kipindi kirefu kweli kweli. Ni nini ambacho unakiona kimebadilika sana katika klabu ya Simba?
Kwanza siku zile kulikuwa na wachezaji wa kizalendo, kulikuwa hakuna wachezaji wa kulipwa, lakini walikuwa wanacheza kwa moyo. Sisemi kwamba leo hawachezi kwa moyo, wanacheza kwa moyo, lakini pesa ndio inatawala zaidi kuliko moyo. Maana mchezaji anajua kwamba siku zile anajua kwamba akitemwa basi hana timu. Leo mchezaji wa kulipwa anajua akitemwa basi kuna timu zingine watamchukua. Kwa hiyo nawasihi tu wachezaji, ukiwa mwaminifu basi hata kule unapoenda bado utakuwa unaaminiwa, lakini usipokuwa mwaminifu hutaaminika hata pahala ambapo unategemea kwenda. Kwa hiyo wachezaji wawe wanajua wachezee pesa, haina shida, ndio mfumo wa siku hizi, lakini wacheze kwa kuipenda ile klabu. Maanake wanapochezea ni sawa na kazi. Kazi ni ibada, na kucheza mpira vile vile kwao wao ni ibada, kwa ajili wao ni kazi yao, wanalipwa mshahara. Kwa hiyo kuna utofauti na siku zile. Vile vile kocha wetu alikuwa mzalendo, alikuwa Kibadeni, na leo kwa bahati nzuri tuna kocha Kibadeni. Nataka niwafahamishe Watanzania kwamba Watanzania tumejaliwa vitu vingi. Ukiacha rasilimali, tumejaliwa vile vile mabondia, ambayo bondia wetu anakula dagaa na ugali tu, lakini bado anafika mbali. Tulikuwa na wasichana wetu ambayo wamefika robo finali kwenye kombe la dunia. Kwa hiyo tuna licha ya kuwa na mabondia vile vile tunayo wachezaji ambayo ni wazuri, lakini vile vile nawaambia kwamba makocha vile vile wengine wazalendo wamuone Mgunda. Mgunda kama akiendelea vizuri na yeye atakuwa kocha bora wa kizalendo kwenye Afrika. Kwa hiyo yeye sio kwamba ana bahati, ana bidii. Kwa hiyo na makocha wengine waendeleze elimu yao na waangalie namna ya kuwa juu. Wanapokuwa juu basi wanapeperusha bendera ya taifa, ndio furaha yetu.
Simba imepita hatua nyingi katika utendaji. Pengine unaona mabadiliko gani katika utendaji wa club? Kuna mifumo mbalimbali ambayo imebadilishwa ndani ya club.
Ni sawa, njia pekee ya kuweza kuifanya Simba au klabu yote iwe imara ni kuimilikisha. Anapomilikishwa basi huyo mtu anakuwa anawajibika. Lakini kitu cha wengi hakuna mtu mwenye kuwajibika. Unaweza kuwa na mwenyekiti, unaweza kuwa na katibu, lakini mwisho wa siku sio mwenye amepewa zamana tu, lakini yule ambaye anamiliki ndio ya kwake. Kwa hiyo atahakikisha kwamba hiyo timu inafanya vizuri na inapaa. Kwa hiyo nilikuwa na shauri na wenzetu wa Yanga vile vile, sio vibaya na wao waangalie namna Simba walivyofanya, na labda kuna mahala Simba wameona hawakufanya vizuri, basi wanaweza wakaboresha ili na wao waweze kuwa na mfumo wa kuendesha kibiashara. Maanake kila mtu anajua sasa hivi mpira ni biashara. Ukifika stage fulani, kwa mfano kama tumeingia makundi, unapewa zawadi ya bilioni 1 na kitu. Ukiendelea ukifika robo finali unapewa pesa. Kwa hiyo mpira sasa hivi ni pesa, ni biashara. Kwa hiyo naomba na wao waendelee na klabu nyingine vile vile waweze kufanya vizuri.
Ulifika fainali ukiwa na klabu ya Simba. Pengine kwa Simba hii ya leo unaiona ikifika katika hatua gani?
Mimi naamini kwamba tunaweza tukafika mbali na tunaweza tukafika finali. Viongozi na mashabiki wanasema lengo letu ni kufika robo finali, nusu finali. Mimi nakataa. Mimi nasema kwa timu ilivyo, tukiongeza wachezaji wawili watatu tunaweza tukafika finali. Maanake timu ambayo tunazocheza kwenye makundi ndio hizo hizo timu, mmoja wao itakuja kuwa bingwa wa Afrika. Kwa hiyo kama tunaweza tukapita hiyo kundi na kuingia robo finali, sioni sababu ya kuto kufika finali na kuchukua kikombe.
Sawa kabisa. Tukiachana na ligi ya mabingwa barani Afrika, tukija sasa kwenye timu ya Simba kwa hapa nyumbani Tanzania. Simba imevuna alama moja kwenye michezo miwili ya dabi. Ilicheza na klabu ya Yanga ukapata sare, lakini pia ikacheza na klabu ya Azam tukapoteza kwa goli 1-0.
Unahisi kama shabiki nini ambacho kimekosekana katika michezo hii miwili, ama mwenendo gani ambao ulipita hapa haukuwa mzuri katika michezo hii miwili?
Mchezo wa kwanza na Yanga, sio kwamba nazungumza kama mshabiki, lakini tulikosa magoli na ilikuwa tuwashinde kirahisi sana. Lakini mwisho wa siku anayepanga ni Mwenyezi Mungu, sio binadamu. Naweza kafanya kila jitihada, lakini na nyie wapenzi wa Simba wameiona kwamba magoli tulizozikosa. Lakini ile haijatuvunja nguvu. Bahati mbaya tumecheza na Azam tumepoteza, lakini hiyo ndio sehemu ya mpira. Mpira unaweza kashinda ukashindwa, na asiyekubali kushindwa sio mshindani. Kwa hiyo mwalimu ameliona hilo na atalifanyia kazi. Inauma kuona kwamba tumefungwa, lakini imekuwa ni kuteleza, na kuteleza sio kuanguka. Kwa hiyo tutaendelea kupambana na kuangalia namna kuweza kujirekebisha.
Viwango ambavyo wanaonyesha wachezaji wa Simba, si wa Tanzania lakini pia si wa kigeni, vipi unaridhishwa navyo? Lakini pia kuna juhudi yoyote ambao unaiona kutoka kwa wachezaji hao?
Kwa kweli naona wachezaji wa nje huwa wanajituma, lakini kitu kinachoniumiza kidogo, kuna baadhi ya wachezaji ambayo ni wa kizalendo hawataki, wanatoka nje. Sisi, mimi binafsi, tungependa kuona timu nzima iwe wa kizalendo na wapate nafasi ya kwenda kucheza nje. Lakini na maana ya kuleta kusajili wachezaji wa nje ilikuwa ni ili kuleta hamasa kwa wachezaji wa ndani ili na wao waweze kuangalia wenzao wanavyocheza. Lakini sijui kwamba ni uoga au ni nini kwamba wanashindwa kuona wenzao wanavyocheza ili na wao waweze kucheza kama wao.
Sawa kabisa. Mnakwenda kucheza na klabu ya Mtibwa ambayo iko nafasi ya pili ikiwa na pointi 15. Simba ana pointi 14 hivi sasa. Mchezo unaonaje, lakini pia unautazamaje katika pitch?
Mtibwa ni wagumu, lakini Simba ni wazuri. Niliwasema kwamba kama sisi tumeteleza mbele ya Azam haina maana tunaenda kuteleza na Mtibwa. Inshallah tutashinda. Na Mtibwa yuko wa pili sio kwa ajili ya pointi nyingi, kwa ajili amecheza gemu nyingi. Kwa hiyo sisi bado tuko nyuma gemu mbili kuliko wao. Kwa hiyo Mtibwa watarudi kuwa watatu, na tunategemea kwamba mechi itakuwa nzuri.
Sawa, kwa kumalizia, je, unaiona Simba ikiwa na nafasi ya kuweza kurudisha kombe la ligi msimu huu?
Naona wazi kabisa kwamba tutaweza, ingawa tuko nyuma kwa pointi 3, lakini bado ni mapema mno. Ni mechi 7 tu tuliocheza, na haiwezekani kwamba tukawa tunateleza na wenzetu wanaweza kuwa. Kama mpira unachezwa bila mipango, timu itateleza. Timu ya Manchester inafungwa na Liverpool inafungwa, itakuwa Simba. Kwa hiyo haiwezekani kwamba timu isifungwe. Hiyo ndio sehemu ya mpira, na tutaendelea kurekebisha, lakini tunataka iwe fair play tu, kila mtu acheze kutokana na wachezaji wake, sio wanacheza kwa njia zingine na kupata ushindi.
Unatamani kuona mchezaji gani akishushwa katika klabu ya Simba katika dirisha hili la Januari linalokuja?
Mimi kwa kweli siwajui wachezaji ambayo Simba wame-earmark, nasikia tu majina lakini sijawahi kuona uchezaji wao. Kwa hiyo siwezi nika comment kwamba mchezaji gani anafaa. Na mara nyingi unapotaka kupika chakula nzuri, basi unamtuma mpishi akanunue viungo. Ukitaka kununua viungo na chakula kikiharibika, mpishi atasema wewe umeniletea nyama ambayo ilikuwa inacherema au muhogo ulikuwa cherema. Sasa unamwachia yeye mwenyewe anaenda kutafuta, ikiharibika anachukua lawama yeye mwenyewe.
Nikushukuru sana Mzee Azim.
Asante sana.
Ndio mtazamaji wa Simba Sports Club Fans TV, wanasema Waswahili, jungu kuu halikosi ukoko. Natumai umefaidika mengi kutoka kwa aliyewahi kuwa mfadhili mkuu wa klabu ya Simba Mzee Azim Dewji, Akizungumza kipindi chake cha uongozi, lakini pia akizungumza kipindi hichi cha uongozi na maendeleo ya klabu ya Simba kwa ujumla. Na nikukumbushe usiache kusubscribe, kulike, kucomment na kushare kile ambacho tunakifanya, lakini pia endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter SFTV. Usisahau pia kupakua Simba Fans App kupitia Google Play Store. Kwa kufanya hivyo unaweza kupata taarifa mbalimbali kutoka club ya Simba. Naitwa Hamis Dejara Mpema mwenye majina ya Kibrazil. Nilikuwa na Asteri nyuma ya kamera. Muda na wakati mwingine, bye bye.